Dakika 90 za mchezo kati ya IHEFU dhidi ya Simba, mchezo uliopigwa katika uwanja wa Highland Estate Mbeya, zimekamilika kwa Simba kupata ushindi wa magoli 2-0. Magoli ya Simba akiwekwa nyavuni na Jean Baleke dakika 84 pamoja na dakika 86 ndiyo ambayo yameipa ushindi Simba katika mchezo huo wa ugenini katika uwanja wa Highland Estate. Licha ya IHEFU kucheza vyema katika mchezo huo katika kipindi cha kwanza na kutengeneza nafasi kadhaa ambazo walishindwa kuzitumia, lakini Simba wakarudi mchezoni na kisha Jean Baleke kutumia nafasi mbili zilizopatikana kuiandikia Simba magoli ambayo yameipa alama tatu muhimu. Mara baada ya matokeo hayo, msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara umekaa hivi: Yanga wakiwa kileleni na jumla ya alama 65, Simba wao wapo katika nafasi ya pili na jumla ya alama 60, wakati Singida Big Stars wao wapo katika nafasi ya tatu na alama 51. Azam FC wao wapo katika nafasi ya nne na jumla ya alama 50, wakati Namungo FC wao wakiwa katika nafasi ya tano na alama 35. IHEFU wao mara baada ya kupoteza mchezo huo wanakuwa katika nafasi ya nane wakiwa na jumla ya alama 32. Upande wa chini, Polisi Tanzania wao wanaburuza mkia wakiwa na jumla ya alama 19, wakati Ruvu Shooting wao wapo katika nafasi ya 15 wakiwa na jumla ya alama 20. KMC wao wapo katika nafasi ya 14 wakiwa na jumla ya alama 26, wakati huo Mbeya City wao wapo katika nafasi ya 13 mkiani wakiwa na jumla ya alama 27. Na hivi ndivyo ambavyo msimamo upo mara baada ya mchezo huo wa Simba dhidi ya IHEFU. Hii ni Toka Zamani TV, kazi yetu ni kukujuza kile ambacho kinajitokeza. Kupata taarifa mbalimbali kutoka kwetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali. Lakini pia tufuate Facebook, tunatumia jina la Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, wakati wa Twitter ni Toka Zamani TV.